Kwenye maisha yako usikubali kujilinganisha na mtu yeyote yule. Kwenye maisha yako usikubali kujicompare na mtu mwingine yeyote yule. Wewe ni wewe hata pasipo wao. Wewe ni wewe hata kama bila mwingine. Ndio maana wewe una fikra zako mwenyewe, wewe una mwili wako mwenyewe. Kuna wakati ukikubali kujilinganisha na wengine utajikuta unakata tamaa kila siku. What I mean is, don't allow yourself to compare or to be compared with others. My dear, you are somebody without their body. You are somebody without their body, and you don't need anybody's body to be somebody. Hakuna mtu bora kwenye maisha kukuzidi, wala wewe sio bora kuliko wengine, ila kila mtu ana kitu cha kukufaa na wewe una kitu cha kumfaa mwingine. Hivyo usijilinganishe na mtu mwingine yeyote yule. Unapozidi kujilinganisha na mtu mwingine, ndivyo unavyozidi kuua nguvu yako ya ndani. Nguvu yako ya ndani inakufa kwa sababu ya wewe kujilinganisha na mtu mwingine. Nguvu yako ya ndani inakufa kwa sababu unamuona mtu mwingine ni bora kuliko wewe. Nguvu yako ya ndani inakufa kwa sababu unajiona kuna vitu huwezi, mwingine anaweza. Nguvu yako ya ndani inakufa kwa sababu umekubali watu wengine kusifiwa au kusifika kwamba wana uwezo kukuzidi. My dear, in this life, don't compare yourself with others. Sometimes you found your people, maybe your fellow students, maybe they have money, maybe they have cars, maybe they have houses. And in fact, from what they have, they become disrespecting you. It's okay, let them disrespect you. Let them not value you. Let them disguise you. Let them make you not in their side. Make them hate you because it's their time to have those things. Because it's their time to enjoy their life. Because it's their time to have cars. It's their time to have money. It's their time to have good things. Once your time comes, you will have those what they have. Once your time comes, you decide either to disrespect them or to respect them. Once your time comes, you decide either to value them or not to value them. Don't compare yourself with anyone. Just make your life to be your own life. In other words, I mean, be you. Kwenye maisha yako usikubali watu wengine ndio wawe mfano kwako. Kwenye maisha yako hakikisha unajilinganisha na wewe mwenyewe. Kwenye maisha yako hakikisha ya kwamba unajilinganisha na wewe wa jana. Kadri unavyopambana kujilinganisha na wewe wa jana, ndipo unajitengenezea wewe wa leo kuwa mtu bora kuliko wewe wa jana. Kwa maneno mengine ni kwamba kwenye maisha yako wewe ndio mtu sahihi sana kuhusiana na maisha, ila kiwango chako cha kujilinganisha na wengine ndicho kitafifisha kiwango chako cha kukaribia mafanikio yako. Watu wengi sana, watu wengi sana, watu wengi sana wanaishi maisha ambayo sio yao kwa sababu wanaforce walingane na wengine. Watu wengi wanaishi maisha ya wengine, wanakufa copy, wanazaliwa original, wanakufa copy. Dr. Myles Munroe alisema vipaji vingi utavikuta makaburini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi wamezaliwa original, wanakufa copy. Kwa nini? Kwa sababu walijikompea na kujilinganisha na wengine, wakafanya vitu vya wengine, wakasahau kufanya vitu vyao. Unapopambana maisha yako kujilinganisha na mwingine, unasahau kufanya mambo yako. Pambana sana ujilinganishe na wewe mwenyewe ili uweze kufikia malengo yako. Kwenye maisha, wewe ndio mtu ambaye unatakiwa kufanikiwa. Usinyooshe kidole kwa mwingine, kwa sababu wewe mwenyewe ndiyo kutatua matatizo. Wewe mwenyewe ndiyo mwenye majibu sahihi kuhusiana na wewe. Wewe mwenyewe ndiyo kutoa definition sahihi kuhusiana na maisha yako. Don't allow other people to define you. Don't allow other people to come and define you. If you let people define you, they will define you and confine you. Don't allow other people to have opinion about your life. Thank you and have a beautiful